Asubatin Jesu Kristo eng ole imakwa awo,
Amache kityo akasini,
amache mageng'ung.
Acheng'e biik che tom kokas
akobo yetunet kakonin Jesu iman, amutu biik alak. Asubatin
Jesu Kristo
eng ole imakwa awo,
amache kityo akasini,
amache mageng'ung. Kiachop muguleldanyu, akase chamyeng'ung, akeni betut noto mie yeiweke kokeny. Asubatin
Jesu Kristo eng ole imakwa awo, amache kityo akasini, amache mageng'ung.
Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi tukiwa tumekutana hapa kwa ndugu wetu mpendwa Philip pamoja na mama na gogo akiwa miongoni mwetu na washiriki wa kanisa lako la St. Barnabas Soimining Church. Nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, muniruhusu niwasalimu nyote, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kichwa ya mazungumzo yangu siku ya leo, ama neno la Mungu, kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo, nitasonga mbele. Awendi tai, nitasonga mbele. Nilienda siku moja kuhubiri Kilgoris kwa Wamasai. Wakasema kabla mtu hajafuzu kuwa Moran, ni lazima waende waue simba, na wanaenda vikundi ya Moran sita, na nakwambia simba imejua, ikiona wanakaribia inaanza kunguruma. Sijui wangapi wamewahi sikia simba ikinguruma na hasira. Mlio hiyo ni kama ya bunduki. Wangapi wamewahi sikia bunduki? Na wakaendelea kukula ugali ama githeri. Nataka nikuambie, simba ikinguruma, wachache kabisa watasimama, lakini Moran ndio afaulu, ni lazima asonge mbele. Na wanasema ni makosa simba ikikuuma kutokea nyuma, ulikuwa unatoroka. So afadhali ikuume mbele ukienda kukabiliana naye. Mfano hiyo ninatumia kama Wakristo. Baraka iko, lakini ni lazima tusonge mbele. Changamoto tunapitia, wanasema kuna watu wengine wanaitwanga ndorobo, wanatembeanga kwa msitu, anatembea akienda mbele, anarudi nyuma. Yaani akiona mtu anaanza kutembea akienda mbele ama nyuma, haujui anaenda mbele au nyuma, na akiona unaangalia kando anapotea kichakani. Utembee kama hawa mashujaa ambaye wanaendanga mbele. Leo nataka tusome kifungu kimoja cha peke yake cha Biblia katika kitabu cha Waamuzi 3:31. Hiyo ndio nitasoma peke yake. Biblia inasema, tena baada ya huyo alikuwapo Shamgari mwana wa Anathi aliyepigana katika Wafilisti watu 600 kwa kozo la ng'ombe. Yeye naye akaokoa wana wa Israeli. Kwa miaka 80 kukawa na amani. Leo nataka tuangalie mtu aliyesonga mbele. Jina lake ni Shamgari. Shamgari alisonga mbele. Licha Shamgari alitoka kwa familia yake, hata kabila yake haijulikani.
Hatajwi pahali pengine, ni kwa kifungu kimoja. Mungu anaweza tumia mtu yote kusonga mbele. Unaweza kuwa hujulikani, unaweza kuwa kwa hali ngumu, unaweza kuwa umesumbuka, lakini nakuambia Mungu akiwa pamoja nawe utasonga mbele. Nataka niseme mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, Shamgari alisonga mbele licha ya pahali alipokuwa. Alikuwa pahali pagumu. Yeye alikuwa ni pahali pa giza, ilikuwa wakati wa Waamuzi. Kitabu hiki kiliandikwa, kitabu cha Waamuzi kiliandikwa na Samueli. Samueli aliandika akikumbusha watu miaka 300 ya Waamuzi. Ilikuwa wakati mgumu, walikuwa wamepigwa katika nchi ya ahadi kwa sababu ya dhambi yao na Wafilisti. Watu walikuwa na changamoto, shida ilikuwa mingi, wengine hata waliamua kutoroka. Lakini Shamgari, licha ya shida na changamoto, aliamua atasonga mbele licha ya penye alikuwa. Hata saa hii, saa zingine tunapitia ugumu katika jamii, kanisani, popote, lakini nakuomba usonge mbele licha ya pahali ulipo. Shamgari alikuwa pahali pagumu. Yeye hakujulikana, hata hakuitwa hadharani kama kina Ehudi, kama kina Baraki. Yeye Mungu alimuita kisiri. Yeye hakukuwa nabii, yeye alikuwa mkulima, lakini alisonga mbele licha ya hali yake. Nataka nikwambie, Mungu akikuita, haijalishi ukiwa padri, ukiwa Mkristo, ukiwa mkulima, ukiwa mfanyabiashara, hata ukiwa single mother, Mungu anakuita licha ya pahali uliko. Pahali ambapo uko si ya maana, penye unaenda ni ya maana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anasongesha watu mbele licha ya pahali waliko. Nataka nikuambie, licha ya pahali uko, Mungu ataweza kukusongesha mbele. Kitu cha pili, Mungu anakusongesha mbele akitumia chenye uko naye mkononi. Shamgari alikuwa na nini? Yeye hakukuwa na panga, yeye hakukuwa na mshale, yeye alikuwa na jembe ya ng'ombe. Hiyo ndio alitumia kuangamiza Wafilisti 650. Mungu anatumianga chenye uko naye mkononi. Anatumia watoto kutubariki, anatumia jamii kututia moyo, anatumia Wakristo kukuelekeza wakati umevunjika moyo na wakati umekosa matumaini. Siku moja nilikuwa ninaenda mkutano kwa diocese na nilikuwa nimechelewa. Mimi najaribu kusimamisha gari hapo toll station, inanipita. Na vile mnajua mimi sina gari, mchungaji wenyu ndio ana gari. Mimi kama nataka kuja hapa nang'ang'ana na pikipiki, mara na commute pale, lakini watu, kila mtu chenye ako naye. Yeye mwenye ako na gari anatumia vizuri kwa kazi ya Mungu. Mimi mwenye naweza kurukia pikipiki, hiyo ndio ninaenda, lakini mwishowe wote tunafanya kazi ya Mungu. Useme siwezi fanya kazi ya Mungu kwa sababu sina gari. Hata mimi naweza kusimamisha pikipiki, naweza kukimbia, naweza kutembea. Mungu anatumia chenye uko naye mkononi. Huyu alikuwa na jembe ya ng'ombe. Hakusema mimi sio shujaa, hakusema mimi ni mkulima, akasema hiyo ndio nitatumia. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu anatumianga chenye tuko naye. Kila mtu ako na ujuzi ambaye Mungu amempa. Kila mtu ako na hekima. Na hata tukikuja kwa ushirika kutembelea gogo, Mungu anatumia chenye kila mtu ako naye. Wengine ni neno la ushuhuda, wengine ni kufika hapa, gogo anatiwa moyo. Kila wakati usijidharau, Mungu anatumia chenye uko naye, na chenye uko naye ndio inalete baraka. Huyu aliua watu 650 na jembe. God can use the little that you have to do extraordinary thing. Kanisa ya Kiminini ilipoanza kujengwa, harambee ya kwanza Mimi nikajiweka mgeni wa heshima. Nakuambia sijawahi ona changamoto kama hiyo. Ilikuwa kitambo 2005. Wacha tusanye pesa. Kiminini ilikuwa kanisa kubwa. Pesa ambayo tulipata kwa jumla ni shilingi 10,000. Padri alitoa 2,000. Na tunataka kujenga kanisa ya milioni 10. Baada ya ibada, leirida mwingine akasema, "Hey, mchungaji, hata wewe ndio unajiita mgeni wa heshima. Si afadhali mungeita hata Patrick Simiyu Khaemba ama watu wakubwa. Sasa hii itafanya nini?" Lakini kwa hiyo 10,000 Mungu alitumia. Mwishowe hata hatukuita wageni wakubwa wengi. Mwishowe tulijenga kanisa ya hiyo milioni 10. Lakini Mungu anaanza na chenye uko nayo. Wakati mwingine watu wanalalamika, sema, "Mimi niko kafu," na Mungu amekubariki na afya njema. "Mimi niko bure kabisa," lakini Mungu amekubariki na watoto. Mungu amekubariki na afya njema. Ni vizuri kutumia ile ambacho Mungu amekubariki naye, na utasonga mbele. Jambo la mwisho ni ya kwamba Shamgar yeye alifanya chenye anastahili kufanya. Kila mtu afanye sehemu yake na tutasonga mbele. Sehemu ya wengine kwa kanisa ni kuomba. Sehemu ya wengine ni kutoa. Sehemu ya kanisa ya wengine ni kufunga. Fanya sehemu yako. Sehemu yangu ni kuhubiri kwa siku hii ya leo. Sehemu yako ni kuitikia wito wa Bwana. Na ukifanya sehemu yako, Mungu wa amani atakubariki na atakuwezesha. Ninaomba Mungu atusaidie kila mtu afanye sehemu yake leo. Tumtie gogo moyo, tutembelee wapendwa, na Mungu atatusaidia kusonga mbele. Hata kwa familia, wewe unahitaji kufanya sehemu yako ndio familia isonge mbele. Kuko na wazee wengine wanasimamia boma mpaka inasimama. Inahitaji eregeze ndio isonge mbele. Na kuko na wamama wanafyeka kila kitu mpaka inaisha. Mpaka watu hawasongi mbele. Mpaka mzee anaanza kuvunja vunja pesa ikuwe 20 bob, 20 bob ndio apone. Kwa sababu wakiitisha hii, shika pound, endeni. Ingine tena. Unaona mfuko ya mzee imeanza kuwa mzito kwa sababu anajichunga. Lakini kila mtu akifanya sehemu yake, tutasonga mbele. Mzee akipeana direction, mama akihifadhi chenye inapatia. Unajua mama anahitaji kuhifadhi na kuongeza. Ukipatia mama mayai, anatengeneza inakuwa chakula. Ukipatia mama chochote, anastahili kukuza na kuongeza. Na mzee ni kutafuta na kulete. Lakini akileta na huyu anatafuna yote tena, anafua, anapangusa mdomo, itakuwa changamoto. Kila mtu afanye sehemu yake, na akifanya sehemu yake, Mungu atakubariki. Mama, ninashukuru sana, Mungu amekusaidia sana, kwa sababu mwingine anatafuta na kuko na mwenye amechunga, na kwa sababu nyumba inasimama. Kuko na mtoto alienda Saudi Arabia, alikuwa anatumanisha pesa. Kumbe mama, mandazi, ukitumanishiwa pesa, mandazi ndio inakuwa tamu zaidi. Mama, msichana alipokuja alikataa mama yake kabisa kwa sababu hakufanya sehemu yake. Kwa hivyo ninaomba kwa watoto wetu tufanye sehemu yetu, wakienda mtihani tuwaombee. Tufanye kazi ya Mungu. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Tutaenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Kama sio ndugu Philip kusema sasa leo tukuje hapa, ningehubiria nani? Padri angekosa kazi, washiriki wangekosa neno, na gogo angetiwa moyo. Ni mzuri kuwa na watu chap chap, wanakubali huduma. Ona, watu wengine hawatingiki, lakini ni mzuri saa zingine nafasi itapatikana. Wakitingika, nafasi yao inapatikana. Kila mtu ako na maana kwa nyumba ya Bwana. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Na sote tusonge mbele na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, Kubali kusikia maombi yetu. Bariki Bwana Mungu ndugu yetu Philip Yego, bariki pia na mama wa nyumba hii, bariki na watoto wake, bariki na wote wa familia hii. Tunakabidhi gogo wetu mikononi mwako, zidi kumtembelea, hata kumgusa na kumpa nguvu na hata kumwondolea manyonge ya miguu. Pia Baba mwema, naombea kila Mkristo. Unajua sehemu ambayo tunahitaji kusonga mbele. Naomba katika jina la Yesu Kristo utusaidie tusonge mbele, utuguse Bwana Mungu. Wale ambao hawajasonga mbele katika kazi yako na imani na kwa kujitolea, ninaomba utuguse. Wale ambao wanahitaji kusonga mbele na hata kuchukua mamlaka, zidi kuwapa nguvu na ushindi. Utusonge mbele kwa imani. Wale ambao ni wadhaifu, tusonge mbele na kupokea uponyaji na baraka na ushindi. Tenda haya yote Bwana Mungu, naomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.